Au Njombe? Wanaotaka kukaa Mbeya wanyoshe mkono. Wanaotaka kubaki Njombe wanyoshe mkono. Hawapo.
Na mimi nawapokea kwa sababu nimeendelea kuwatunza toka muda mrefu. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa Mbeya, karibuni Mbeya. Mbeya kumenoga. Mbeya oye! Lakini jambo la pili, muendelee kukaa hapa. Tutakachokifanya, tutamshauri Mheshimiwa Rais, nyinyi muandae mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye eneo lenu hili. Mpo tayari? Mpango wa matumizi bora ya ardhi maana yake ni kwamba ile eneo ambalo linakutana kati ya mto Lufilyo pamoja na mto Ruaha pale tupatunze kwa sababu ya kutunza vyanzo vya maji. Uongo kweli? Mko tayari? Lakini jambo lingine, wale waliosogelea eneo lile ambalo ni muhimu tutawahamisha na wawe tayari kutoka. Sasa kama wale hamtaki watoke, na nyinyi manake inabidi wote mng'oke. Mko tayari? Kwa zile nyumba 19 zile tutasema kwamba tuwahamishie eneo lingine ambalo tunaona kwamba liko sawa, lakini nyinyi hapa eneo hili muendelee kula maisha na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Samia safi! Mheshimiwa Mtaka safi! Tunachotaka ni kwamba sisi kama wakuu wa mikoa tukikutana tusihairishe matatizo ya watu. Tutamshauri Mheshimiwa Rais kwamba kijiji hiki kibaki, tunakuja na mpango wa matumizi bora ya ardhi, wananchi waendelee kuishi kwa amani. Tunachoomba tu lile eneo ambalo tunatakiwa lihifadhiwe, hayo maeneo tutakuja na utaratibu na wenzetu wa bonde waweze kuhifadhi vizuri, ili nyinyi naye muendelee kulima viazi vyenu, kazi iendelee. Sasa kuanzia leo na kuendelea, asije mtu hapa akaambia kesho mnahama, si fungasheni virago, si sogeni kule. Tumeleta umeme, tumeleta kituo cha afya, tumeleta maji, tumeleta ile, umeona mnara ule pale, tumeleta shule hapa, tumeleta zahanati, tunaleta na kituo cha afya. Sasa vyote hivi ni vitu ambavyo vipo hapa. Matokeo yake ni kwamba, na hakuna mtu ambaye amelalamika kwamba hapa mimi sipapendi. Nyinyi mnaishi vizuri, mimi nawashukuru sana. Msiingie kwenye hifadhi ya taifa ya Kitulo. Mkiingia huko tu tutashughulika na watu. Nyie fanyeni shughuli zenu kwenye maeneo ambayo tumesema sasa bakini, lakini msisogee huko kwingine.
Kama alivyosema chifu, huu mkutano ni wa 13. Hivi vitu vimeshazungumzwa sana, lakini huenda pia vinazungumzwa na watu ambao hawafahamu uhalisia. Itakuwa mtu wa mwisho kusema watu walioko hapa tuvunje nyumba wahame. Hatuwezi kuhamisha watu hizi nyumba tukavunja hapa. Pengine sasa RC wa Mbeya kwa sababu ni wananchi wake atazungumza. Sisi kama viongozi wa mkoa wa Njombe, sisi kama viongozi tunakubaliana kabisa kwamba kwenye mazingira ambayo wananchi mpo, huduma zenu mnapata wapi? Mbeya, Njombe? Mnapata Mbeya. Hatuwezi kukaa tukabishania wananchi wanaokaa sehemu inaitwa Tanzania. Kwa sababu nyinyi wote hapa ni Watanzania. Sio kwamba tuko mpakani mwa Burundi au Rwanda au Kenya kwamba mnataka kukaa Kenya au Tanzania. Nyie sio wahamiaji. Mmenielewa? Lakini hizi nyumba hapa mmejenga, sisi serikali tumeleta umeme, tumeleta barabara, tumeleta kituo cha afya, tumeleta shule, tumefanya kila kitu, mko kwenye bajeti zetu. Sasa haya yote tumeyafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maendeleo. Maendeleo ya watu gani? Ya watu ambao ni ninyi. Kwa cha kwanza, sisi kama Njombe tunakubaliana kwamba ninyi mwende upande wa Mbeya. Mmenielewa? Tunataka hili jambo liishe leo. Lakini la pili, nitamshauri kwa busara, kwa hekima, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Hawa watu wanatunza mazingira, hawawezi kushindwa kutunza vyanzo vya maji. Sasa atakachoongea huyu bwana mkubwa, akizungumza mwenzangu, tutakubaliana. Anayeona yale mapendekezo yake, sisi tuko tayari kusapoti kama viongozi kuona kwamba hizo njozi zake njema zinafanyika. Lakini tutakuwa watu wa mwisho kuja hapa sisi tukasema tunavunja nyumba, tunavunja watu hapa watoke, wahamishiwe sijui wapi. Hapana, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kufanya hilo jambo. Hatuwezi. Basi sisi Kama alivyosema Comrade Omera, tutakuwa watu wa mwisho kusema tuleta hapa tingatinga livunje hizi nyumba. Hatuwezi kufanya hivyo. Rais Samia hayatarajii hayo kwetu. Na ndio maana Comrade Omera amesema tutamshauri Mheshimiwa Rais kwamba sisi wananchi wetu tumewaona, acha yale makaratasi. Sisi wananchi wetu tumefanyaje? Tumewaona. Tumeona nyumba za wananchi wetu. Tumeona wananchi wetu wanavyohangaika kwenye maendeleo yao. Tunashauri Mheshimiwa Rais, cha kwanza, ile GN ambayo inasema Njombe na Mbeya, idara ya ardhi muifanyie kazi. GN yame kutoka Njombe kijiji kizima kiende Mbeya. Hilo sio jambo kubwa, ni jambo dogo sana. Lakini eneo la pili, zile taratibu ambazo mkurugenzi ameshauri zifuatwe tu vizuri na zenyewe zimalizike. Lakini la tatu ambalo tunalizungumza sana, lakini ninyi hapa mmezungumza na Batio wa TANAPA amezungumza, ninyi ni watunzaji wa mazingira. Kuna watu sio watunzaji wa mazingira, sio watu wa Njombe na Mbeya. Ndio maana ninyi huko hamna kampeni ya kupanda miti, kwa sababu kila mmoja anafahamu maana ya miti na faida zake. Kila mmoja anafahamu umuhimu wa maji. Mimi niwaombe kwa nguvu ile ile ambayo mmekuwa nayo kwenye kutunza mazingira, tunzeni, ili watu wanaokuja na maneno ya uongo kwamba ninyi mnaharibu mazingira wawatoe, washindwe. Wakija hapa mnaambia mnataka muone vyanzo gani, mnasema vyanzo fulani, twendeni muone tunavyotunza. Mnawaonyesha tumepanda miti, tumeweka uzio, tumefanya hiki, tumefanya kile. Tunzeni mazingira, tunzeni vyanzo vyenu vya maji.
Kero yetu ndugu wakuu wa mikoa
wanaodokoa kwenye hifadhi ya taifa ya TANAPA. Jamani, huoni kama hii ni neema ambayo imekuja leo? Tuwahurumie watu watatu wanne tukose kuishi Kikondo? Nilikuwa nawaomba sisi wote tuwe walinzi. Mimi nitakuwa mlinzi mkubwa kwa njia ya aina yoyote ile, hata kwa mizimu ya babu yangu. Ninawaomba, asante sana.
Lakini nataka niwahakikishie jambo kwamba mazingira haya tutayatunza kwa 100% kwa sababu toka hata mjaja wamekuja wale wakanda, tumeshirikiana nao vizuri kulinda hivi vyanzo. Niwahakikishie kwamba tutavilinda hivi vyanzo kwa 100% bila kutekeleka au kuviharibu. Niwashukuru sana kwa maamuzi hayo, ndio nilikuwa nayasubiria muda wote. Lakini ombi lingine ni kwamba tuombe kwa wenzetu wa hifadhi kwamba watenge muda wa kwamba sasa kina mama wataingia, wataokota kuni, watatoka na kuni zao kwa usalama. Asanteni sana.
Kalinjobe kilikule fyosa mfimenye. Ndaga gwe mundu gwa bandu gwe nkikulu gwe umumenye pakuti bupapi bule bule bule. Ututulie twe bapina, utyo tukete ba Kikondo. Tunakushukuru kwa yote Mama Samia, ubarikiwe.
Asante.
Asante, nashukuru sana. Kwa jina naitwa Stella Amos Seme. Ninashukuru sana Mheshimiwa Rais, nashukuru sana wakuu wa mikoa pande zote mbili pamoja na watu wote mlioongozana nao. Ninashukuru sana kwa kutujali na kutusikiliza kilio chetu tulicholia kwa muda mrefu. Ninasema asante sana, salamu hizi zifike kwa Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana.
Asante.
Nimeshawahi kuja kufanya kikao hapa? Nilifanya. Na vikao hivyo ndio vilitusaidia. Wakati mimi nakuja mara ya kwanza hifadhi ya Kitulo, magari ya Kitulo yalikuwa hayawezi kupita hii njia. Tulikuwa hatuwezi kazi kufanya kwa usalama. Lakini niliwaambia sisi tumetumwa kazi. Kama tunaogopa kwenda hatuwezi kufika. Tukaja kufanya kikao hapa tukawaomba. Hatutakiwi kuishi kwa ugomvi. Serikali imetutuma sisi kulinda. Nikiambiwa kulinda mpaka mlangoni nitalinda. Hatutakiwi kugombana. Kama kuna shida tushirikiane. Nilimtumia chifu. Chifu ametoa ushirikiano mkubwa sana. Maanake vyombo vingine vyote vilishindwa. Lakini nashukuru kwa kumtumia yeye, hata matatizo yamekuwa yakitokea, wanakijiji tunasaidiana nao. Kwa maana ya kwamba kama kuna tatizo, ng'ombe wameingia, tunapigana kafaini kidogo. Na saa nyingine wanaomba kweli kuingia mle. Hata juzi walikuwa na msiba, waliomba kuni, niliwaambia ili tusicheleweshe jambo, ingieni alafu mtaandika barua kwa sababu hii ni issue ya serikali. Na ile miti tunawapa kwa sababu Zile ni exotic species, tunatakiwa tuziondoe mle, ibaki miti runga ambayo ni miti ya asili. Lakini napenda niwashukuru wananchi, maana yake mwanzoni kweli walikuwa na hasira kama wanavyotuita matanapa. Ugomvi ulikuwa mkubwa mno, lakini sasa hivi tunaishi kwa amani. Kukiwa na tatizo wananipigia simu, kukiwa na mhalifu tunaanzia kwa mwenyekiti wa kijiji, saa nyingine wanaenda kijijini, faini inalipiwa kijijini, ili tusisumbue wananchi. Kwa mimi wananchi wa Kikondo napenda niwashukuru ushirikiano mlioutoa, hali niliyoikuta, ila changamoto wanayoisema, na bahati nzuri walitusaidia. Kuna sehemu ambayo hata serikali walikuwa watu hawawezi kuja, lakini walienda kwenye chanzo cha maji wakapanda miti wenyewe. Mnaikumbuka? Ambapo ndio wanasema chanzo cha mto Ruaha mkuu panaanzia. Mwenyekiti wa kijiji kwa kushirikiana na watu wa WCS walitupa miti iliyokuwa imeoteshwa kitalu cha makete. Walisimamia wenyewe na wakaweka uzio. Maana yake nilipoambia kama hamtaweka tutapata shida, wakati serikali inafanya utaratibu, tafadhali tunaomba msiharibu vyanzo. Kwa hiyo kwa ushirikiano walioutoa mpaka hapa tulipofikia na maamuzi mlioyafikia, mimi mmenisaidia kulinda hifadhi. Asante sana mheshimiwa.